Tena tumekutana hapa katika kilinge cha interview, nikiwa na maana nipo na mahojiano mubashara. Leo nimemnasa mcheza masumbwi bora kwa kutokea katika nchi ya Tanzania. Kwenye michezo ya Tanzania, kwenye renki mchezo namba 1 ni mpira wa miguu, lakini mchezo namba 2 ni ngumi, yaani boxing, mawe. Leo nimemnasa mtu ambaye anatumika kwenye mchezo, si mwingine ni huyo hapa Mfaume ambaye leo nimemfuata mpaka ambako anakaa Mabibo huku. Mfaume, mambo vipi?
Bwana poa kaka.
Leo tunapiga stori nyingi ambazo zinahusu maisha yako ndani na nje ya ngumi, unafanya kitu gani? Mfaume, tuanzie hapa. Historia yako kabla tujaigusa ngumi. Ni mtu wa aina gani? Ulipita wapi mpaka ukaenda wapi mpaka ukaamua siku unasema mimi ni bondia wa ngumi na achana na vitu vyote?
Asante. Kwanza kabla sijaingia kwenye boxing nilikuwa nacheza mpira.
Mpira wa miguu.
Ya mpira wa miguu kama ulivyoanza mwanzo kwamba mchezo pendwa Tanzania namba 1 ni mpira wa miguu, namba 2 ni boxing. Nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa striker, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa namba 9 ambaye nilikuwa sina bahati. Naweza nikapata nafasi katika mechi hata 10 nisifunge goli hata moja. Nikaona mpira huu sio kipaji changu na sio talent yangu. Kwa hiyo nikahamia kwenye boxing. Mpaka sasa hivi nimekuwa bingwa wa Afrika Mashariki na Kati.
Ulianza kwenye mchezo pendwa ambao Watanzania wengi wanaotumikia na wanaupenda pia, mpira wa miguu. Kwa nini ukahama sasa? Yaani kitu gani ukiachana hiyo sababu? Yaani siku ukakaa chini ukasema hiki kitu bwana, mimi niachane na, ukajioje kuwa wewe ni bondia kwa unaweza kupambana ulingoni?
Kwanza naweza nikasema zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapoamua kukutoa sehemu fulani na kukupeleka sehemu nyingine ni uwezo wake pekee, hakuna anayejua. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kunitoa katika mpira wa miguu na kunileta kwenye boxing. Nilikuwa sijui kwamba nitakuja kuwa bondia mkubwa Tanzania ambaye nitakayepeperusha bendera. Niliamini tu kama nitafanya mazoezi nitakuja kuwa bondia, lakini sikufikiria kwamba naweza nikafika hapa. Ila nia na juhudi na kumtanguliza Mungu mbele ndio vimeweza kunifikisha hapa.
Huyu ni Mfaume, mmoja wa mabondia ambao mimi binafsi na wahusudu na napenda jinsi anavyocheza katika ulingo. Hachezi tu ngumi, anacheza ngumi huko anakufurahisha. Akiwa katika ulingo, watu wengi ambao mnamfuatilia mnaelewa kazi yake. Mfaume, umekuwa bora sana katika karia yako, lakini haupo sana kwenye trendi hizi za namtaka nani na namtafuta nani. Kwa nini hutaki kuingia kwenye trendi hizi?
Mimi naamini kutokana na mfumo wa kocha wetu aliotutengenezea, sio vibaya kumtaka bondia mwenzako, lakini unaangalia unamtaka je, na yeye atakuwa tayari. Unaweza kuwa unamtaka mtu afu mtu hayupo tayari, kwa hiyo inakuwa haisaidii kitu. Kwa hiyo nimeacha hivyo vitu toka mwaka 2018, sijui namtaka nani namtaka nani. Kwa hiyo 19, 20 mpaka mwaka huu 2021 sijawahi kumtaka bondia yoyote, kwa sababu naamini unamtaka mtu, mtu anakimbia, haina faida. Kwa hiyo mimi naamini promoter au bondia yoyote atakayehitaji mwenye kilo kama zangu ana rekodi, mimi niko tayari kucheza naye yoyote, lakini siwezi kusema namtaka mtu fulani au bondia fulani. Kwangu haiwezekani.
Kama wewe unajihisi ni bondia unaweza kupambana, anakuambia njoo hapa, anaweza akapambana na Mfaume. Mfaume, tunaenda sasa kwenye karia yako ya maisha nje ya ngumi kabla tujaenda kuzigusa ngumi zenyewe. Umekuwa ni mtu ambaye kwenye ngumi unaonekana una nidhamu kubwa binafsi. Moja ya mabondia wenye nidhamu, basi Mfaume upo katika hiyo listi. Nataka kujua kitu nje sasa, ukitoka kwenye ulingo unakuwa ni mtu aina gani? Au ndo ile kuna show sehemu fulani kuna ugomvi, twende tukapambane nayo humo?
Ngumi mimi ndio maisha yangu, sina kazi nyingine zaidi ya boxing. Hayo maisha yalikuwa miaka hiyo enzi za ndugu zetu, kwa sababu Mabibo, Manzese na vitongoji vyake asilimia kubwa watu wengi ni watu wa Ndondi, yani watu wa Ndonga. Kwa hiyo mambo hayo yalikuwa miaka hiyo ya zamani, lakini miaka hii hamna mambo kama hayo. Ngumi mimi ni sehemu yangu ya maisha na sio mchezo tu, sehemu yangu ya maisha kwa kifupi. Kwa hiyo ni kazi kama kazi nyingine, naupenda na nauthamini na naamini nidhamu ndio kila kitu. Ni mtu wa kawaida ambaye anashirikiana na watu tofauti tofauti, wakubwa, watoto. Na ukiangalia hata katika mapambano yangu, hata uwanja wa Taifa naweza nikaujaza mimi peke yangu nikiwa nacheza, kwa sababu jinsi gani nilivyojitengenezea wigo mkubwa wa mashabiki. Na yote kutokana na ishi nao vizuri. Sibagui, umeona, naenda nao sawa katika changamoto zozote zile. Na ndio maana nimekuwa bondia ambaye naongoza kwa mashabiki hapa Tanzania.
Tunajua mchezo wa ngumi ni mchezo ambao uwezo ukacheza leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa yake. Kwa lazima nje huku kuna kitu nakifanya. Nje ya ngumi kitu gani ambacho unakifanya nje?
Mimi maisha yangu yapo kwenye boxing, na boxing ndio imenifanya niwe na maisha. Kwa hiyo sina kazi nyingine zaidi ya boxing, na ndio maana nimekipata fight hapa, huwa nafanya mambo yangu na nikienda nje huwa nafanya mambo yangu, lakini kazi yangu kubwa ambayo naitegemea ni boxing. Yeah.
Una mafanikio gani kwenye ngumi? Labda umejenga, una gari, mafanikio gani umeyapata kupitia ngumi?
Nitoshe tu kusema kwamba kuhusu mafanikio, ngumi bado nazidai. Kwa hiyo sitakuwa tayari kuzungumza mafanikio niliyokuwa nayo, lakini naamini ngumi bado nazidai kwa sababu sijakamilisha ndoto zangu. Kwa hiyo mpaka ndoto zangu zitakapokamilika basi nitaweka wazi kila kitu.
Mfaume, kwa siku za karibuni hujacheza mapambano mengi makubwa, yani hujashuhudiwa sana ukienda kwenye ring. Mashabiki wako wanajiuliza vipi Mfaume ndo anataka kustaafu ama ndo ameanza kupotea? Kuna nini hapa katikati ambacho kimekufanya usiingie ulingoni?
Kwanza nikizungumzia kuhusu ukimya wangu, wa Tanzania wengi wanaelewa nilikuwa na changamoto ya injury ya bega toka nilipocheza na Chikondi Makawa yule Malawi pale Next Door Arena 2020. Nilicheza nikiwa na injury. Kiukweli nilicheza chini ya kiwango, lakini ilinibidi nicheze kwa sababu hii ni professional bwana. Watu wameshafanya matangazo, washakusainisha, Watanzania wako tayari kwa ajili ya kushuhudia nini kitafanyika, alafu muda wiki mbili unasema umepata tatizo, watu hawawezi kukuelewa, unaweza ukajitengenezea mazingira mabaya kwa mapromota na kwa wadhamini wote waliojitokeza. Kwa hiyo sikutaka kuwaangusha wadhamini kwa sababu ndo nilikuwa pambano kubwa. Kina Dullah Mbabe, wakina Twaha Kiduku, wote walikuwa chini yangu, yani mimi ndo nilikuwa pambano kubwa kabisa. Kwa hiyo nilicheza na mkono mmoja ukiwa na maumivu, nilicheza chini ya kiwango, lakini baada ya pale kafanya matibabu na mpaka sasa hivi niko vizuri na nafanya mazoezi hapa, niko fiti kama chuma. Kwa hiyo muda wote, saa yote, nafikiri mwaka huu 2021 huwezi kuisha bila kupata pambano. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kwenye mwezi wa 12 mwishoni au hata wa 11 huu mwishoni. Kwa hiyo niko fit, nafanya mazoezi kila wakati kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu, mikono yangu, mabega yangu iko vizuri.
Kituo kinachofuata sasa ni ndani ama ni nje? Yani kwenye huo kuanza sasa upya sasa, Mfaume, ni ndani, tutegemee pambano la ndani ama ni nje?
Jua siku zote mkulima hachagui jembe. Ikitokea ya nje nitakwenda kupeperusha bendera, lakini ni vizuri zaidi ikitokea hapa ndani kwa sababu mashabiki wengi wamekuwa bwana vipi, sio wewe tu unaniuliza, walionizunguka vipi, kwani bado, lakini wanafarijika kuniona wale ambao wanaofanya biashara zao alfajiri, wanakutana nao kwa barabarani nikiwa nakimbia road week, wale naokutana nao gym wananiona kila siku nahudhuria gym. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri burudani kwanza waanze kuipata watu wa ndani, alafu Mungu akijalia mwaka utakaoanza nikienda nje, basi hata na wewe ndugu mtangazaji uje kunipokea pale Mwalimu Julius Nyerere Airport.
Swadakta kabisa. Huyu ni Mfaume. Ukimtazama hivi mwili wako unaweza ukasema ni bondia anayechipukia, yani sio miraba minne sana, yani kusema amekatika mno. Mfaume, nataka kuelewa kitu. Kwenye upande wa ngumi kunakuwa kuna mambo mengi sana wanasema mnayapitia. Nimekaa sana na mabondia wengi na wamenieleza vitu vingi kwamba sio tu kwenye ring pale, ile ring unavyoiona pale ndani kunakuwa kuna vitu vingi. Nataka kujua tukio moja ambalo limewahi kukukuta kwenye ngumi ambako ukasema my God, sitakuja kulisahau hili tukio.
Mimi nasema kila kitu ni kumtanguliza Mungu mbele, bidii na nidhamu. Ukiona hivyo vitu vitatu, sidhani kama kwenye ulingo utakiona kitu chochote kigumu. Hayo mambo mengine wanayozungumza sijui wenzangu wanaona nini, lakini kwa upande wangu Mungu yuko mbele, bidii na nidhamu. Basi ukiona vitu hivyo vitatu ulingo utaona mwepesi. Lakini kama hufanyi mazoezi pale kwenye ulingo pale utasema maana nimeona hiki, hauko fiti mara utasema hiki, lakini mimi kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu haijawahi kunitokea.
Haijawahi kutokea. Ni story gani umewahi simuliwa na bondia mpaka ikakugusa ukasema mimi hiki kikija kunikuta, ukasema yani alikusimulia story gani alikutana nayo kwenye ring ambayo inawezekana ikawa ni mambo ya jadi sana? Ilikuwa ni story gani?
Mabondia wengi wanazungumza, lakini asilimia kubwa ni wale ambao waliopoteza mchezo. Huwezi kumkuta bondia akashinda afu akazungumza kwamba nimecheza na mpinzani wangu nilikuwa namuona sijui kageuka simba sijui kageuka nyau, huwezi. Ila yule anayepoteza anakuwa anazungumza hivyo vitu na usikute si kweli, ila kutokana kapigwa ataongea nini, ngoja niseme kitu fulani naonekana nimepigwa kwa ajili ya kitu fulani. Lakini kwangu mimi mabondia niliocheza nao sikumbuki kama walishawahi kuzungumza hivyo vitu, lakini nishawahi kusikia hata kuna pambano moja kuna bondia aliwaambia mashabiki zake naacha ngumi, nilikuwa naona vitu ambavyo nyinyi hamwezi kuviona, lakini baada ya miezi minne mbele amerudi tena na sasa hivi anafanya mapambano kama kawaida. Kwa hiyo ni kupoteza tu mchezo, mtu mwingine anakosa kunyosha maelezo kwamba sijajiandaa vizuri. Kwa hiyo mtu kama mimi siwezi kukuelewa umecheza pambano hujajiandaa kwa sababu gani, wakati ngumi ndio kazi yako.
Huyu ni Mfaume Mfaume. Mtazamaji wangu wa Bona TV, cha msingi zaidi katika hii interview ni kucomment, kuandika ujumbe wako. Kitu gani unataka kumwambia Mfaume Mfaume, ama ni kitu gani unakitaka katika haya mahojiano mubashara? Mimi ni James Ebo, nyuma ya kamera yupo Badman G. Tunaendelea kuyachakata taratibu. Mfaume Mfaume, nataka kuelewa kitu hapa. Kuna upande wa ngumi na kuna upande wa mpira. Nje ya ngumi nadhani wewe ni mshabiki wa mpira, maana ulishawahi cheza mpira. Unashabikia timu gani hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania mimi naweza nikasema timu za hapa Bongo zote ni za kwangu. Siwezi nikasema mimi sijui Azamu, sijui Simba, sijui Yanga. Hapana. Umeona, ila naamini kuna ile mapenzi yale kutoka moyoni kwamba lazima kuna ile timu ya kwanza kabisa. Mimi nafikiri siko tayari kwa kipindi hichi, ila naamini kwamba timu zote zinafanya vizuri, zinapeperusha bendera, ni timu zangu. Kwa sababu ukiangalia huku na mashabiki na marafiki. Kwa hiyo bado sijakuwa mwazi katika swala hilo. Yeah.
Kwa nini yani mashabiki ndio wanakufanya ushindwe kuweka bayana timu yako?
Ya, sahihi, nafikiri kitu kama hicho, na sio mimi tunaonaga hata baadhi ya wasanii ili swali kwao linakuwa gumu sana. Umeona, kuna hofu ambayo tunaifikiria lakini haina madhara, lakini kiukweli kwamba sijakuwa tayari yani kuzungumza mimi ni mshabiki wa timu gani, ila ni mtu ambaye anayefuatilia football kwa sababu ni mchezo.
Mfaume, nataka kuelewa katika upambanaji wako wa ngumi ni pambano gani ambalo hutakuja kulisahau mpaka hivi sasa kwenye maisha yako?
Pambano ambalo siwezi kulisahau kuanzia kwenye maandalizi mpaka kwenye ulingo. Yako mapambano mengi, lakini yale ambayo yalonifanya nikikaa naumia au nafikiria ni mapambano mawili. Nicheza na Mohamed Rashid Matumla, ile tukacheza, kwa bahati mbaya akapata injury, na pambano jingine ile nilocheza na yule Malawi. Cheza pambano la Malawi nikiwa na maumivu makubwa, na lile la ndugu yangu Mudi Matumla, kile kilichomtokea kwamba kimeniumiza hata mimi, kwa sababu sikutegemea kwamba ingeweza kutokea vile akashindwa kuendelea na boxing, kwa sababu alikuwa anacheza ngumi, alikuwa na ndoto zake, aje kuwa bondia mkubwa kama alivyokuwa, ana familia na alitegemea aje kuishi maisha mazuri, lakini kilichomtokea, niwaambie tu Watanzania kwamba katika mchezo huu wetu, huu ni mchezo wa hatari sana, chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikivifikiria huwaga vinaniumiza, lakini yote kwa yote ni mipango ya Mungu. Nikiangalia kwa upande mwingine, je, ingenikuta mimi na mara ngapi mabondia tunasikia wamekufa kwenye ringi. Kwa hiyo kikubwa zaidi naomba tu Mwenyezi Mungu anilinde mimi pamoja na wana masumbu wote. Yeah.
Ukitazama hivi Mfaume Mfaume hauna chata nyingi sana za kuumia, lakini kuna baadhi ya chata. Yaani hapa una kovu, hapa una kovu. Kovu gani katika mwili wako ambalo lina historia kubwa katika ngumi?
Ile mchezo wa kupigana sawa, sina makovu makubwa, lakini kutokana na staili ambayo naocheza mimi muda mwingi huwaga mtu wa kupisha, ni sitakagi kabisa ni kukutana na ngumi, kwa sababu utakapokutana na ngumi unakuwa unamtengenezea mwenzio mazingira ya kupata point. Kwa hiyo nakwepa sana, lakini huwezi tu kukwepa kila siku, lazima tu mara moja moja utakuwa unakutana na punch. Kwa hiyo hizi ni punch tu ambazo nilikutana na katika mapambano tofauti tofauti ambazo zimepelekea kupata hivi vikati. Yeah.
Ipi sasa ambayo imekaa kwenye historia yako hutakuja kusema, wewe ukijigusa tu hapo unasema hii ni pambano fulani na siku fulani nilipigwa ile ngeu, sitokuja kuisahau?
Ujue bondia unaweza usimkute usoni na maalama, lakini katika mwili wa binadamu kuna ile mtu ukikaa unasema hapa kweli nimetoka kufanya kazi. Nishakaa mimi bila kutafuna nyama takriban wiki 3 nzima. Kitu kigumu ni kwa sitafuni, taa zimekaza. Nimeshinda hapo, lakini unarudi nyumbani kazi unaona yule jamaa naye kajiandaa.
Huyu ni Mfaume Mfaume, bondia wa ngumi. Anaga mambo mengi sana kama unavyomuona anavyojibu maswali yake. Yupo smart sana kama unavyomtazama. Mfaume Mfaume, kwa muda mrefu umekiri kwamba haukuwa kwenye ring, unataka kurejea kwenye ring. Waahidi sasa kitu gani mashabiki wako unakuja nacho? Yaani achana tu na ushindi ambao unautegemea, unawaahidi kitu gani mashabiki wako?
Mimi ni waahidi wa Tanzania na wapenzi wote wa boxing kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika tasnia yetu. Wamesababisha mpaka tunapata sasa hivi wadhamini wanaorusha mapambano live kama hivyo, waandishi wa habari mnakuja kututembelea mpaka majumbani kwetu. Kwa hiyo ni watu ambao wanatakiwa tuwathamini, sababu bila wao hata nyinyi msingefika hapa, hata wadhamini wasingejitokeza. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa mashabiki wote Tanzania, na niwaambie tu kwa kile kilichotokea katika pambano langu na Malawi wasikieke akilini. Mimi ni binadamu na binadamu wanakutana na changamoto. Kwa hiyo tutupe kule, tumshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, wasubiri tu mapigo mapya.
Mapigo mapya nitawaambia ni mapigo gani. Kwa hiyo bondia yote atakayejitokeza, awe mzungu, awe mchina, awe Mwafrika, yoyote yule, kazi atakuwa nayo, kwa sababu naweza nikasema hii sio ngumi, hii ni nyundo. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Na mimi nakwambia hii sio ngumi, hii ni nyundo. Watu wanakaa mkao wa kula. Tunamaliza sasa Mfaume Mfaume, umewaahidi mashabiki wako kikubwa sana hicho. Mimi naamini unaenda kupambana kweli, awe Mmalawi, awe Mtanzania, awe nani, naamini unakwenda kushinda. Cha mwisho kabisa nataka kuelewa, nje ya ngumi una sanaa gani ambayo unalinga nayo? Achana na ngumi na umecheza mpira, sanaa gani unaweza ukaifanya nje ya ngumi? Achana na kazi pia, sanaa ambayo unaweza kujivunia kwako.
Kwenye sanaa hapo bwana, mimi naamini sanaa yangu, swali gumu sana hilo.
Kwa nini?
Okay, hakuna sanaa ambayo labda naweza nikasema naweza nikaifanya zaidi ya boxing, kwa sababu akili yangu yote ipo kwenye boxing. Kwa hiyo hata kama ukinichukua ukanipeleka kwenye sanaa, kama usiponiwekea kitu ambacho hakiendani na boxing, siwezi kufanya vizuri, nitaonekana kama mtu ambaye anaichekesha. Lakini boxing ndio sanaa yangu, boxing ndio kila kitu katika maisha yangu.
So dakta kabisa, huyo ni Mfaume Mfaume. Nilikuwa ni mimi James Ebu ambaye nilikuongozea gurudumu hili la mahojiano mubashara, bondia wa ngumi ambaye binafsi na usudu sana akiwepo katika ulingo na namuamini pia na anajua anamuamini hilo. Mimi ni James Ebu, nyuma ya kamera alikuwa ni Badman G. Tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi zaidi na kukumbusha kila siku usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV.